Moyo wako usitamani, moyo wako usione wivu, moyo wako usione tamaa, moyo wako usione kitu. Wewe mwambie Baba, moyo wangu utosheleze wewe kwa neno lako, utosheleze kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yatakuja majaribu, atakujaribu, mzushie huyu ili wewe upate benefit hii. Utasema hapana, Biblia inaniambia nilinde moyo. Na kama umekuja neno la kusingiziana, hii ndio nimeambiwa niache kusema hii, bali nilinde moyo wangu kwa jina la Yesu hai.
Unaona huyu bwana ndio wale Biblia inasema hawakukatwa vitovu, bado hajakatwa kitovu. Kabishi kanakataa. Wapendwa, wewe ukaenda kusali kwa Waislamu, if you cannot bow down mpaka upige uso chini, haufai kwa Waislamu. Kwa sababu kila sehemu ina utamaduni wake. Ukitaka kuwa Mroma, you must say kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wewe tukakuona tunasali, hupigi ngoma. Wewe sio Mkatoliki kabisa. Kwa sababu hujui utamaduni wa Katoliki. Bwana atusaidie sana. Kila dini ina principles zake. Kila familia ina principles zake. Kila taifa ina principles zake. Ukristo principle yake ni hii: linda sana moyo wako usije ukajeruhiwa. Kwa maneno mengine, moyo wa Mkristo ndio unaotafutwa kuliko kitu kingine. Kwa maneno mengine, moyo wa Mkristo unatafutwa unajisika. Moyo wa Mkristo unatafuta uache wokovu, ukane wokovu. Moyo wa Mkristo unatafuta utende dhambi, uauthorize. Kwa sababu kibali cha kutenda uovu kinatolewa, ruhusa inatolewa na moyo. Bwana asifiwe sana. Wala sio viungo vyako. Viungo vitakuja kuhitimisha, lakini the permission was given by your heart. And that's why the Bible is telling you, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Matokeo yake nini? Ukimwona mtu amefanya jambo hajalinda moyo wake bado. Bwana asifiwe sana. Anatakiwa akapewa tena mafunzo ya kulinda moyo. Bwana asifiwe sana. Kuprotect moyo wako at any cost and at any time material. Mpe Yesu makofi sana. Principle ya pili ambayo namalizia. Principle ya pili nikiwa namalizia, nisomee Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza mstari wa 11, alafu utanisomea na hiyo 6:20. La tatalamasiki iliamo capacity.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari
Ndio. Mstari Timotheo wa kwanza 1:11. Ala.
Biblia inasema ni kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu, ahimidiwe niliyowekewa amana
Ndio. Amana. Kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa nani?
wa Mungu, ahimidiwe niliyowekewa amana.
Wa Mungu. Ahimidiwe niliyowekewa nini? Amana. Sura ya 6 ya kitabu hicho hicho mstari wa 20, nisome pale.
E Timotheo, ilinde hiyo amana,
Timotheo, ilinde hiyo amana,
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
jiepushe na mambo yasiyo ya dini, maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana,
yasiyo na maana, mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo.
mashindano ya kila elimu inayoitwa elimu kwa uongo. Linda hiyo, linda sana, linda. Anaambiwa linde nini?
Hiyo amana.
Hiyo amana. What is that amana? The gospel, Injili. Are you getting me? Pana watu wanalinda magauni yao, pana watu wanalinda sketi zao, pana watu wanalinda michuchumio yao. Wameshona nguo inaitwa mwanamke nyonga, akisimama nyonga zinaonekana, naye analinda mavazi hayo, anatangaza shepu. The Bible is telling us, usilinde mwanamke nyonga, wewe linda hiyo uliowekewa amana. This is the gospel. Tell people the truth in the Sisemi kama ulishona ukanidu. Sisemi kama umeshona ukamwambia fundi nibadilishe badilishe. Wewe nenda, si umeshona. Amen. Lakini mimi nakwambia, Biblia inatuambia linda injili. Hiyo uliyowekewa amana. Hiyo karama ambayo imekutoa kwenye magonjwa. Hiyo karama hilo umefika hapa tumeweka mkono. Sasa ukimwi haupo.
Kansa haipo, kisukari haipo, una mtoto unanyonyesha, alafu badala ya kulinda hiyo injili unatoka hapa unaenda tena kufanya vitu vingine. Moyo umekushinda, injili na yenyewe imekushinda kuilinda. Unategemea kitu gani kinatokea? Yaani reputation yako lazima iporomoke kama vilivyoonekana shetani ametumwa kutoka mbinguni. Alikuwa anashuka kama umeme. Imagine kama umeme, speed ya umeme mpendwa. Imagine speed ya umeme. Eh? Imagine ile speed ya umeme. Sasa heshima ya mtu lazima itaporomoka tu. Eh? Heshima itaporomoka tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mariamu alibaki na heshima kwa sababu yeye alipata ujauzito kutoka uwezo wa nani? Alafu akawa anasema hivi ndivyo Bwana alivyonitendea. Hivi ndivyo Bwana alivyonitendea. Eh? Si ndio? Hakuna alimwambia wewe lewa haufai, kwa sababu heshima yake ilibaki pale, kwa sababu ilikuwa ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ukiacha kulinda moyo, ukaacha kulinda injili, Biblia inasema utaporomoka tu. Musa alipoanza kuzuia hasira, unaweza ukawa kiongozi mkubwa, mtu una good position, ukaacha kulinda that reputation of yours, nakwambia utapoteza kila kitu, utapotea katika dunia hii, utaharibika. Mimi sitaki mtu aharibike hata mmoja. Haleluya. Nataka nikufundishe umuhimu wa kulinda. Bwana asifiwe. Hata kama mwili wako unawaka kama nini, mwambie nimepewa order ya kulinda kwanza moyo, alafu nilinde injili. Hallelujah. If I cannot do for the sake of my body, I have to do for the sake of the gospel. Kama siwezi kufanya kwa ajili ya mwili wangu mwenyewe, kwa ajili ya familia yangu mwenyewe, kwa ajili ya ukoo, basi nifanye kwa ajili ya injili ya Bwana, isitukanwe. Amen. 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 Niko nazungumza na mabinti ambao mnataka kupata ujauzito na bado hamjaolewa, ili unataka kupata ujauzito. Akanifuata mama mmoja, mimi nimechoka baba kusubiria, maana nimekuwa nikiomba mme, sasa hajaja. Mimi nataka angalau sasa uniruhusu nizae. Nikamwambia we, nitatumia maandiko gani? Na yuko hapa kwenye hili hili kanisa. Mtu anakufuata anakuambia sasa umruhusu azae sasa. Sasa unaangalia kwenye maandiko, tatumia andiko gani hapa kumpa hicho kibali? Hebu mpigieni makofi Yesu, lakini hayo makofi yatakuwa anamzomea shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, kama wewe umekuja hapa unasali na sisi hapa, inawezekana ukawa umetoka makanisa ambayo hawakuwa tayari kukushape. Tutakwambia and we shall shape you.
Tuabudu karama ya mtu, hatuabudu huduma ya mtu, hatuabudu kipawa cha mtu, hatuabudu experience ya mtu, tunamwabudu Mungu pekee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye kalama vipawa walikuweko hata mbinguni wakatimuliwa.
Sasa epuka hayo mambo ambayo watu wakisikia masikio yanawasha. Bwana asifiwe sana. Wewe linda tu, linda kwa ajili ya injili, linda, linda, linda.
Nimekwambia mtazamo wa dunia kuhusu heshima, you'll have to protect your reputation at any cost. Lakini kwa mtazamo wa kibiblia, linda moyo wako sana kuliko vyote ulindavyo. Lakini cha pili, linda gospel. Linda hiyo injili uliyohubiriwa mara moja tu, waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, huo wokovu ulinde. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo nikiwa namalizia nasema mambo haya, acha kupoteza muda kulinda ama kutetea heshima yako ya kibinadamu. Acha kupoteza muda. Kweli wewe ni mzuri, kweli wewe ni handsome, lakini vyote hivi havitakupeleka mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawa ni tajiri, ndio. Najua unajua hata kuendesha afisi vizuri, ndio, lakini bado vyote havitakupeleka mbinguni. Unachotakiwa ni ulinde moyo. Yako mafundisho nakwambia kuhusu moyo. Linda moyo. Bwana asifiwe sana. Namba 2, usimchafue mwenzio kwa sababu ya kutaka kukuza hadhi yako na heshima yako. Hayo itakusaidia pia. Wako watu wanafanya haya, unamchafua mwenzako kisiasa, kinini kinini, ili wewe utoboe. Ukisimama hapo na mtwanga, hapana, haifai. Bwana asifiwe sana. Wewe kitu muhimu tu, linda moyo wako dhidi ya haya mambo yote. Bwana asifiwe sana.
Ukilinda moyo wako, Mpendwa, hadhi ama heshima yako yenyewe tu lazima itapanda. Bwana asifiwe sana. Kila kitu tunachofanya lazima kitangaze, kikubaliane na kisadifu maudhui ya Injili tuliohubiriwa na Yesu Kristo. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunailinda pia Injili, tutakuwa tunalinda ushuhuda wetu. Haleluya.